Kufanyia maeneo ya soko kuu mjini Bukoba.
Kwa jina naitwa Avitus Josephat, nafanyia hapa kazi wa Bukoba, mtaa Kashai pale.
Kisede Kijodokus, mkazi wa Kashai.
Biashara ndogo ndogo ya kuuza nyanya, niona kwa mtu ambaye alikuwa anafanya biashara, alikuwa anafanya naye biashara. Kwa mimi naweza pia nikaanza hiyo biashara kama mimi.
Wazo la biashara nilianza nikiwa mfanyakazi wa umu. Mfanyakazi, nilikuwa nafanya kazi za kutembeza hivi vitu, nyanya, karoti, lakini mwisho wa mwisho nikaona bora nijitoe kwa sababu fursa zilikuja za kutengenezesha meza. Kabla ya meza tulianza kwanza tunapanga chini, mabwana afya wanasumbua. Mwisho wa mwisho akatokea mkuu wa soko aliyopo sasa hivi, ni mkuu wa soko aliyeondoka, akatoa wazo la kutengenezesha meza, tukatengenezesha meza na mpaka sasa hivi ndio tupo tunafanya kazi.
Wazo la biashara nilichekizia tu kwa kuiga kwa rafiki. Niliiga kwa rafiki biashara, na mimi nikaona kwamba hii fursa naweza nikafanya nikapata kipato. Ndio nikaanzisha biashara yangu ndogo ndogo kama unavyoona, na nategemea kuendelea tu kukua kimtaji. Kilichonivutia ni kutokana tu ni kazi ndogo ndogo, naanzia kwenye kitu kidogo na nakuja kupata kitu kikubwa. Kwa hiyo na mimi niliona nianzie kwenye biashara yangu hii ndogo, nianze kuinuka mdogo mdogo katika biashara yangu. Kwa hiyo ndo kitu kilichoniinua, kilichosababisha nianze kufanya hii biashara.
Anza mtaji wa 10,000.
Mtaji wangu cha kwanza mimi nilianza na uaminifu. Mtu akuletea mali yako, unaweka, unauza hela yake, unampa, unaona. Ikawa hivyo, nikaona bana yeye kwa kuwa ni mkulima ameshaanza kufanya hivyo, na mimi nikawa naweka hela kidogo kidogo ili nipate mtaji. Nisianze kusubiri mkulima kwanza kupelekana ofisini kushikana mashati. Nikaweka kidogo kidogo, hata mtaji wa shilingi 20,000, 30,000, hata 50 upo mtaji. Huo uhakika upo. Kwa kununua labda cabbage kama gunia mbili, sawa. Kwa kuwa naweza kusema labda kwa wiki naweza nikasema labda nimepata faida ya shilingi ngapi au hasara ya shilingi ngapi.
Hii biashara nilianza toka 2012. Nilianza na mtaji sio mkubwa sana, kwa sababu sisi kwa mali zetu tunafanya mali za uaminifu. Una mtu anakuletea mzigo, unauza, ukimaliza kuuza unamtumia hela, ukimaliza kumtumia hela anakuwekea mzigo. Kwa hiyo mtaji uliopo ni labda kwa zile kazi ambazo unaona kama mtu anakuletea mzigo ambao mtu hamfahamiani, amekuja leo ana mzigo na mzigo nautaka, ndio unaweza kumpa keshi. Lakini kwa hizi mali nyingine huwa wanatuachia mzigo, tunawarushia hela ikiwa tumemaliza kazi.
Uelewa ndo bado akili zimejifunga. Sisi hatujaelewa kinafanyaje kinachoendelea. Na maana tungelikuwa tusha akili imeshajifungua, hata hapa mtu asingelikuwepo. Kwa sababu akasema bana, nikitengeza shilingi 500 nikaweka shilingi 200 au 100 ili malengo yako ulionayo yatimie. Lakini sisi akili yetu haijafanyaje? Haijapanuka. Tunahitaji elimu ya kibiashara bana, kwamba unaweza ukachukua kama kabeji moja ukainua ukauza kama shilingi 1000, unaona? 1000 ukaweka 500 kala 500. 1000 ukawa unaweka hiyo ili mtafanyaje? Mtaji upanuke. Unaona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na maana ni biashara yetu ndio changamoto ya hivyo.
Changamoto kwenye kazi hizi labda ni kwa nyakati za mvua, hizi mali zinaoza. Mtu atakuletea labda vero mbili, vero tatu, vero mbili zima zote zitaoza, na zikishaoza huyu mwenye mali la kuoza alijui, anatakiwa apate hela yake nzima ili muendelee kufanya kazi. Na wewe bila kutaka labda kuna kumbuguzi, ikiwa ni mteja wako umefanya wote kazi, inabidi utafute hela huko sehemu nyingine, uweke hela yake ikamilike, then umrushie hela yake ili kesho na kesho kutwa mfanye kazi. Changamoto nyingine tulionayo hapa ni ya mvua, labda mvua na jua. Hizi changamoto ili uzikabili, kwanza za mvua na jua ni kutafuta kama unavyoona hapa mamvuli. Unaona mamvuli sana sana tu, hakuna kingine. Ndio zinatufanya tuendelee kuishi hapa, kwa sababu hizi mali zikishapigwa jua huwezi kuziuza tena. Kwanza zinanyauka, pilipili inanyauka, karoti inanyauka, mtongo zinaiva, kwa hiyo pilipili zinanyauka. Kwa hiyo ni mpaka tuwe na mamvuli tu.
Hakuna kitu kingine.
Sababu ukileta kama cabbage gunia kama moja, unakuta mengine ameuza katikati, wakati mwenyewe mkulima anataka hela yake, unaona. Hapo mtaanza kuvutana, mkulima atakwambia wewe ni mwizi, mpelekane ofisini kwa ajili ya mtaji kuwa mdogo.
Mimi nadhani kwanza kabisa ningekuwa kama labda napata hela, naweza nikafanya tu biashara zipo. Kwanza kabisa mimi nachokifikiria, nafikiria kupanua biashara hii nje ya soko, niwe na kibanda changu kikubwa, kwa sababu hii ni biashara ambayo ni lazima ule, ni lazima uitumie, sio kama simu, kama nikinunua leo nitamaliza mwaka.